Mulamwah has launched his new girlfriend. Mnakumbuka nilikuja hapa nikatengeneza video nikaambia Ruth K, utawachwa tu pia wewe. You remember how Sony was left? Alitoka kwa nyumba ndio Ruth K akaingia. Ruth K ametoka ndio mwingine aingie, you know? Even huyu mpya pia atatoka. The time that he left Sony, alikuwa na claim that Sony could not understand him wakati maisha yake ilikuwa chini, wakati alikuwa kwa bedsitter. So akachukua the match, the girlfriend, understanding girlfriend who could come and understand him that time when he could not spend money, kwa sababu hiyo pesa pia haikuwa mingi. So this Ruth K lady went and stayed with him kwa bedsitter, akakuja akamsifia sana, she left me because she could not understand me, I was living in a bedsitter. Akakuja akatuonyesha hakihama. Sasa venye amehama, ametafuta his match. Si mmeona hata nyinyi New Life, nitamwachia picha hapa muone. Akatafuta sasa the match, the lady who is going to match now the standard that he is in now. Ruth K sasa level yake imeenda chini, amemsaidia akapanda juu, akajifanya kienyeji, akajifanya understanding. Now Mulamwah has got his match. Nimewa one, ladies, do not try to be understanding to any man, because trust you me, the moment they get to that level, they are going to get their match. Na huyu pia naye atawachwa. These men are not looking for anything in ladies. They're just selfish. They want to match, yani they want to boost their ego. Eh? They want to prove points. Hakuna kitu wanatafuta. Na nyinyi mnakuwa so selfless, mnajitolea muhanga. You go there and try to test and prove point with your womb. Unaenda unazaa mtoto, alafu unaweka mtoto kwa shida, mtoto mdogo unamweka kwa shida kwa sababu ulikuwa unataka kuprove, you know, I love you baby, I am here, hata kama uko chini najua utapanda, unapata mimba. This person, you already know that he is a cheater. He cheated with you when he was having another lady in the house, and then you want to think that this guy is an exceptional. Nikishamzalia na mimi nimemuaccept kwa bedsitter, tutaendelea vizuri, hakuna shida itatokea. Utawachwa. Hata huyu mwingine naye hatawachwa. These are men wanataka kujipiga kifua. They are so selfish. They don't care about your feelings. You know, they do not love anybody. They just care about themselves. The only people they love is themselves. So these people are going to show you sege. Dust. It is going to be constant. Hata udem venye nimeona ni mrembo hivi akiangalia kwa ukuta huko, atalia alafu atatuangalia. Sahii anafichwa lakini atatuface atuambie, guys, I was suffering in this relationship. It's bad. If you find that you're in a relationship with this kind of a man, jumping from one lady to another, just know that you're going to be used as an object. Watakutumia vibaya na watakudump, and then you're going to feel mtu akikwambia oh sijui nini, and then he's going to come up with a story. Hata last time alifanya tukataka kukubali kwamba mtoto wa Sony si wake. Yeah, he was here trying to tell you, you know, Sony cheated on me when we were still married. So what has Ruth K done? Amefanyaje? After kukupenda kwa bedsitter amefanyaje? Tena kuna mwingine huyu. This man ni hatari. Hata ukikaa na yeye uenda kula pesa yake alafu ukimbie. They are narcissist. Ona amefanyia Ruth K the same thing alifanyia Sony. Nimeona amefuta ati account yake ya YouTube imekuwa deleted. Aanzie zero. Yeye alikuja mkatengeneza content yako inaendelea kushoot, lakini wewe mkiachana huwezi muacha aende akaenjoy hiyo following yake amepata. You delete the account, you want to bring them down to zero. This is a narcissist. They are controller. If you get trapped in this kind of men, just know you're going to cry the rest of your life. Yeah? So ni hayo tu kwa sasa.
Tukadhani ya kwamba Ruth K atamalizia hiyo nyumba aingie. Ile pressure yenye Ruth K alikuwa anapea Sony. Okay, fine. Tuseme Mulamwah alikuwa anapea Sony pressure. Akifanyanga Ruth K ali-advertise, na Ruth K mwenyewe hajui kuadvertise. Nyinyi mnaonanga Kiswahili yake. Ruth K hajuangi kuadvertise anything. Sisi hiyo tunajua. Unaona? But the moment Ruth K alifika mahali akaanza kukataa kupost kwa YouTube, mambo ilikuwa inaenda mrama. Nyinyi mnajuanga it's not easy to be a content creator. Unaona? Uko na stress nini nini, utakuja je kwa kamera uanze kukurecord. Unaona? Sasa walikuwa wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana. Sasa hii show ya Mulamwah haikuwa imepangwa. Acha niwaambie, haikuwa imepangwa. Hii show ya Mulamwah, after Mulamwah ameanza kufanya content na Gabriela ya ile football ile ya bet, hapo ndo akachukua hii advantage ndio atoanishe aseme ako na show, yani zile matime za mwisho mwisho vile ameanza kutrend.
Akachukua sasa hiyo show yake ikakuwa tu zile masaa za mwisho mwisho. Ndio hiyo achukue hiyo opportunity vile ana trend, vile watu wanasema eti oh, yeye na Gabriela wako pamoja bestie bestie, ndio akaweka hiyo show yake hapo. Unaona? Hapo ndo pia akaanza manuksi na Ruth K. Ogopa Mulamwa. Ile show alituonyesha na Sony. Hata sahii ya Ruth K itakuwa tu ile ya silent unless Ruth K akuwe tuna akili atembeze kiatu. I pity them.